بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita babu man ataa al-ulama wal-umara fi tahrim ma ahalla Allah au tahlil ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaban ay shuraka ma'a Allah fi at-tashri'. Tulisema kuwa biidhnillahi ta'ala katika kikao cha leo tutaueleza huu mlango kidogo kwa ubainifu, sababu katika mlango huu ndipo walipopenya Khawarij na itikadi zao chafu za kukufurisha Waislamu. Man ataa al-ulama wal-umara, mwenye kuwatii wana wa vioni na viongozi, fi tahrimi ma ahalla Allah, katika kuharamisha vile alivyovihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala asema ni halali, kiongozi au mwanawachuoni asema bali ni haramu, kisha ukamtii. Au tahlili ma harrama Allah, au kuhalalisha vile ambavyo Allah ameviharamisha. Allah subhanahu wa ta'ala asema jambo fulani ni haramu, aje kiongozi au mwanachuoni aseme bali ni halali, kisha ukamtii. Faqad ittakhadhahum arbaban ay shuraka ma'a Allah fi at-tashri' basi huyo amewachukulia hawa watu wawili kuwa ni washirika na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuweka sheria, sababu sheria anaiweka ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ta'atu al-umara ala naw'ain, kuwatii viongozi kumegawanyika vigawanyo viwili, na hili jambo ni muhimu sana lifahamike. النوع الأول طاعتهم في غير معصية الله, kuwatii viongozi kwa jambo ambalo ndani yake hamna kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ninayozungumza hayapo hapo ndani ya kitabu, wala sidhani kama leo tutazungumza chochote katika kitabu, kwa sababu kuna umuhimu, ndio maana nimeonelea tushereheshe huu mlango. Ta'atul umara ala naw'ain, kuwatii viongozi kumegawanyika vigawanyo viwili. النوع الأول طاعتهم في غير معصية الله, Kuwatii viongozi pasi na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana wanapokuamrisha jambo ambalo hautamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii kiongozi kama yule. Na hii ni iwe sawa wameamrisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiamrisha, au amaru biamrin maskutin anhu fi shar', sawa'un amaru bima amara Allah bihi, iwe sawa watakuwa wameamrisha kile ambacho Allah amekiamrisha, au amaru biamrin maskutin anhu fi shar', au wakaamrisha jambo ambalo limenyamaziwa na sheria. Mfano wa kwanza, kiongozi akuamrisha jambo ambalo Allah ameliamrisha. Kwa mfano, kiongozi aseme ni wajibu kwa kila mwanamume wa Kiislamu kuswali msikitini kwa jamaa. Usiposwali utakuwa umekhalifu amri yangu. Kiongozi asema hivi. Hivi kuswali msikitini kwa jamaa ni amri ya Allah ama ni amri ya kiongozi? Aslan ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na kiongozi akatilia nguvu akasema kuwa ni lazima musali kwa jamaa misikitini. Kwa hivyo katika hali kama hii, idha ata'tahu, ukimtii yule kiongozi, tuthabu ala ta'atika lillahi awalan, mwanzo utapata thawabu ya kuwamtii Allah subhanahu wa ta'ala, sababu yeye ndiye aliamrisha jambo hilo. Wa ala salatika, na pia utapewa thawabu katika ibada yako ya swala uliyoiswali. Wa ala ta'atika liwali amrika, na pia utalipwa thawabu ya wewe kumtii kiongozi wako. Kwa kuna thawabu ya ziada anapokuamrisha kiongozi jambo ambalo Allah tayari ameliamrisha, au akikuamrisha biamrin maskutin anhu fi shar'a, jambo ambalo limenyamaziwa kisheria halikutajwa. Kwa mfano, kiongozi barabarani ameweka yale mataa ya kuwaongoza watu namna gani kutembea. Nyekundu maana yake simama, ikigeuka rangi ya machungwa kama ni rangi ya njano maana yake kaa tayari. Ikigeuka ile taa ikageuka rangi ya kijani maana yake pita na wenzako wasimame. Hili jambo limetajwa katika Qur'an na Sunna, la maskuta anhu. Lakini je, la khalifu sheria? Hali khalifu sheria. Kwa hivyo katika hali kama hii pia umtii kiongozi wako maadamu haumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni aina ya kwanza katika kuwatii viongozi, ta'atuhum fi ghairi ma'siyati Allah, kuwatii katika mambo ambayo wamekuamrisha ndani yake hakuna kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya pili katika kuwatii viongozi hawa, ta'atuhum fi ma'siyati Allah. Ama ile ya kwanza wawatii pasi na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana amri yao haiendi kinyume na amri ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pale waweza kuamrisha wale viongozi biamrin amara Allah bihi au amara bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, au waweza kukuamrisha biamrin maskutin anhu fi shara' la yukhalifu din Allah, amri ambayo haikhalifu dini ya Allah. Katika hali zote hizi mbili utawatii. النوع الثاني طاعتهم في معصية الله، kuwatii katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa hadha haramun wa ma'siyah, na hii aina ya pili ni haramu na ni maasiya. Kiongozi akikuamrisha wewe kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, la yajuzu an yutaa fi hadhihi al-ma'siyah, haifai kumtii kiongozi huyu katika maasi haya aliyoamrisha. Kwa hivyo mtu asizungumze akasema kuwa kumtii kiongozi ni mutlaqan, iwe atakuamrisha taa iwe atakuamrisha maasiya, ni wajib juu yako kumtii. La, utamtii anapokuamrisha jambo ambalo halikhalifu sheria, na hautamtii akikuamrisha jambo ambalo la khalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب وكره ما لم يؤمر بمعصية. Ni juu ya Muislamu kusikiliza na kumtii kiongozi katika kile anachokipenda na kile anachokichukia, maadamu hajaamrishwa maasi. Akiamrishwa maasi, yale maasi asimtii yule kiongozi. Na hii haijamaanisha kuwa watu watoke na maandamano sasa wamuasi kiongozi katika kila kitu, la, katika lile jambo la maasi peke yake wewe hutamtii. Ama mambo mengine ambayo hayakhalifu sheria utamtii. Kwa mfano, kiongozi akaamrisha kuwa leo kutakuwa na mkutano na watu wote watapewa chupa ya pombe na ni lazima wanwe. Katika hali kama hii hautamtii yule kiongozi, lakini haijamaanisha kuwa utoke nje ya taa ya kiongozi usababishe fitna katika nchi. Katika hili hautamtii kiongozi kama yule. Tukija katika kuwatii wanawavyuoni, kadhalika katika kuwatii wanawavyuoni kuna vigawanyo viwili, kama vile katika kuwatii viongozi kuna vigawanyo viwili. النوع الأول أن يطيعهم الجاهل حيث يسألهم ويعمل بفتواهم, awe atawatii wanawavyuoni mtu ambaye ni jahil, hana ilmu ya kisheria, awauliza kisha afanyia kazi ile fatwa atakayoipata. Kwa hivyo akawa anapopatwa na jambo ambalo halijui katika dini yake auliza, akiambiwa kwa mtu amuamini katika dini yake na ilmu yake, atie na kufuata. Hadhihi ta'atun lillah wa dinun wa khairun wa baraka. Jambo kama hili ni kumtii Allah na ni dini na ni khair na ni baraka. لأن الله قال فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Akatuelekeza tuwaulize wenye kujua, wenye ilmu ya sheria, ikiwa sisi hatujui. Hii haina tatizo lolote. Fallahu awjaba ala man la ya'lam an yas'ala man ya'lam. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha yule asiyejua amuulize yule anayejua. Na kile kinacholazimiana na jambo hili au na amri hii ni kuwa achukue kauli ya yule ambaye yuwajua, amsikilize na kufuata ile kauli. La sivyo hakutakuwa na faida yoyote na yeye kuuliza. Kuna faida gani yeye kuuliza ikiwa hatofuata? Na hili jambo ndiyo walilolifanyia kazi Masahaba kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake baada yake na mpaka leo, watu wawauliza wanawavyuoni, wanawavyuoni wanapojibu basi hufuatwa na hurejea kwa wanawavyuoni kikweli. Hawaulizi watu wa ajabu ajabu. Leo tizama maswali yaulizwa watu wa ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ajua akirejea kwa yule mwanawachuoni hatopata jawabu kama anavyotaka yeye. Yeye ataka aambiwe yafaa kwa mfano. Ajua nikienda kwa yule mwanawachuoni ataniambia haifai, sababu ile namjua mimi. Kwa hivyo aende akatafute mtu ambaye hana elimu hivyo, amuulize ili amwambie yafaa, na hili jambo lipo, hili jambo lipo, na hakutaingia ufisadi baina ya watu illa idha taraku ulama, isipokuwa wakiwawacha wana wa vyuoni wao wasiwasikilize na kuwauliza maswali. Farrujuu ila alulama haqqun wa khairun wa baraka, kurejea kwa wanawavyuoni na kuwauliza ni haki na ni khairi na ni baraka. Bali wanawavyuoni wahimiza watu kurejea kwa wanawavyuoni, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha turejee kwa wanawavyuoni. Wala hawawapigi vita wanawavyuoni kama ilivyo katika asri tunaoishi. Ukaona watu watafuta kila njia kuchafua jina la mwanawachuoni ili watu wasiwe na mahali pa kurejea, na watu wakikosa mahali pa kurejea pale ndio wanapopotea. Abakia mtu hairan, haelewi kule anakoelekea. Hii ni aina ya kwanza, haina matatizo. النوع الثاني طاعة العلماء مع وضوح الدليل على خلاف قول العالم، kuwatii wanawavyuoni pamoja na kuwa dalili iko wazi. Yule mwanawachuoni akatoa yani fatwa kwa mfano ya jambo ambalo dalili yake iko wazi kuwa haifai, akasema yafaa, kinyume na vile inavyotakikana, kisha mtu akawatii katika lile. Wa hadhihi ma'siyatun wa haramun biijma'i ulama, na hili jambo ni maasiya na ni haramu kwa ijma' ya wanaovyuoni. يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى: أجمع الناس على أن من استبانت له سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يكن له أن يدعها لقول أحد من الناس كائنا من كان. Kwa ijma' ya watu, yani hata kutaja ulama maanake ni watu wote ili jambo wakubaliana. Kwa yeyote mwenye kubainikiwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana nafasi mtu kama huyu kuacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli ya mtu yoyote yule vile atakavyokuwa, maadamu imekubainikia sunna ya Mtume sallama ni hivi, hata nani akasema kinyume ya sunna Mtume sallama usimsikilize, fuate Mtume sallam. Wewe tizama, baadhi ya watu waweza kuwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kadha katika jambo fulani, wala usishangae akakwambia lakini imamu wetu aona hivyo kinyume ya hivyo. Kama aseme al-Imam Abu Hanifa aona kinyume hivyo, al-Imam Malik aona kinyume hivyo, ama al-Imam Ahmad au Shafi'i aona kinyume ya hivyo. Kwa sisi hatukubaliani na hiyo kauli. Kwa nini? Kwa sababu sisi Shafi'ia tuko hivyo. Hapa aingia katika hii taa ambayo ni ya haramu, baada ya kuwa dalili ishakuwa wazi kwake yeye. Na mifano kama haya yako mengi sana katika mujtamaa tunaoishi. Ukamwona mtu afanye jambo kinyume na vile alivyofanya Mtume sallam, hata akaambiwa dalili ya kwamba lakini wanawavyuoni wetu wasema hivyo, hata akaambiwa amesema Mtume sallam, akawa atawacha kauli ya Mtume sallam akamtii yule mwanachuoni katika jambo ambalo akhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa tumeona vigawanyo viwili katika kuwatii viongozi na hivi vigawanyo viwili katika kuwatii wanawavyuoni. Kinachofuata ni kuwa je, hukumu yake nini yule anayewatii viongozi katika maasi na yule anayewatii wanawavyuoni katika jambo ambalo laenda kinyume na sheria? Hawa hukumu zao nini? Je, moja kwa moja watoka katika Uislamu ama ni vipi? Sasa hapa wanaovyuoni wakawa na tafsili katika ahkam zinazofungamana na watu hawa, wakataja vigawanyo. Miongoni mwa vigawanyo tutaanza kutaja kuanzia kigawanyo. Miongoni mwa vile vigawanyo, an yuti'ahum wa huwa ya'taqidu anna lahum an yuhillu al-haram wa an yuharrimu al-halal, awe atawatii huku aitakidi ndani ya moyo wake kuwa hawa watu, yani viongozi na wanaovioni, wana haki ya kuhalalisha haramu au kuharamisha halali. Wa hadha shirkun akbar yunafi alislam, na hii ni shirki kubwa inayomtoa mtu kama huyu katika Uislamu. Li'annahu ja'ala lahum ma lillah, kwa sababu amewapa jambo ambalo si la mtu yoyote isipokuwa ni la nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwa mfano ghulatu sufia waitakidi, bali na wasema ash-shaykh yara ma la yara al-murid, shekhe aona jambo ambalo muridi halioni, yule mwanafunzi wake. Fashaykh lahu an yaqliba al-halala harama, kwa hivyo shekhe aweza kugeuza jambo la halali akalifanya ni haramu, na haramu akaifanya ni halali. Kwa hivyo huambiwa watu haswa, kun ma'a shaykhi kalmayiti ma'a almughassil, kuwa pamoja na shekhe wako kama maiti mbele ya muosha. Kwani maiti ana jambo lake? Maiti hugeuzwa kulia, hugeuzwa kushoto. Kwa hivyo wewe usipinge kile anachokisema yule shekhe, wewe kubali tu. Na taa kama hii ni haramu, bali yaingia kwenye shirkun akbar. Ikitokea kuhalalisha kile ambacho Allah amekiharamisha au kuharamisha kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekihalalisha, kafikia mpaka hapa kisha bado ukamtii, basi huyu ataambiwa amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpa huyu anayemuitakidi kuwa ni shekhe wake, ampa nguvu za kuwa yuwaweza kuhalalisha na kuharamisha anachokitaka. Hicho ni kigawanyo alichokitaja wanaovyuoni. Na kuna kismu nyingine, an yuti'ahum i'tiqadan wa 'amalan fayataqidu ma yaquluna dinan wa ya'malu bihi, awe atawatii kwa itikadi na kutendea kazi, bimaana aitakidi kile wanachokisema ni dini na yeye akitendea kazi, ma'a wuduhi dalil ala khilafihi indahu, pamoja na kuwa dalili iko wazi kwake yeye kinyume na kauli hiyo anayesema huyo kiongozi au mwanachuoni.
Lakinahu yu'rid anhu, akapuuza ile dalili. Na hii kadhalika ni shirkun akbar wal iyadhu billah, ni shirki kubwa wal iyadhu billah. Lakini nataka tufahamu kitu kimoja, haya yote tunayozungumza alkalamu ala alfi'li, tuzungumzia kile kitendo. Amma alfa'il, yule mwenye kufanya kile kitendo, faqad takunu indahu mawani' tamna'u an yusafa bi annahu mushrik, pengine ana vizuizi vinavyozuia yeye kuambiwa kuwa ni mshirikina. Na hapa ndipo watu wasipopaelewa, hapa ndipo watu wasipopaelewa. Tuweza kusema kuwa jambo fulani hukumu yake ni kadha, lakini ile hukumu kumteremshia mtu fulani, kuna mambo pia yatizamwa. Kwa mfano sisi tunasema kuwa yoyote anayeomba maiti kaburini ni kafirun mushrik, sawa? Hayo aliyosema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah akawaita wanaomuomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kafir. Lakini sasa hii hukumu hii, mtu fulani yule ambaye yeye ajiona ni Muislamu, yuvaa kanzu yake, yuwaswali swala tano na nini, akipatikana shida aenda kumuomba yule aliyezikwa, si wako wingi tu. Sasa hii hukumu kumshukishia yule muayyan, yule mtu fulani yule, sasa kuna vitu vingine sasa vatizamo, masala ya kuwa huyu mtu je ni jahil, labda amepotezwa na mengineyo. Na hapa pia kuna ikhtilaf baina ulama katika masala haya. Kwa sisi hapa tuzungumzia nini? Hukumu. Hatujawahukumu watu. Na ndio pale utawapata watu wasema, waona watu wote wenda motoni kasoro wao tu, si washasema kulluhum finnar illa wahida. Sasa nani wamesema kulluha finnar illa wahida? Kulluha finnar illa wa nani anasema maneno? Ni Mtume sallam, si mimi wala si wewe. Lakini jamaa hawasemi ni Mtume sallam amesema, wasema waona wale wale wasema, ili wachafue jina la Ahlus Sunna kwa watu. Sasa je, Ahlus Sunna wakisema haya mapote yote motoni isipokuwa moja, ndio maana yake washawahukumu watu kwenda motoni? La, hii ni hukmu am. Sasa bitayin hapa ni masala mengine, anayewaingiza watu peponi na motoni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, si kazi yetu sisi. Tuzungumzia hii hukumu am, mtu atahadhari kutokamana kuwa katika mapote yale ambayo yamehukumiwa jambo kama hili. طيب، القسم الثالث، tumezungumza قسمين sio? أن يطيعهم عملا وهو يعتقد أن قولهم خير وأصلح من قول الله وقول رسوله صلى الله عليه وسلم. Awe atawatii kwa kutendea kazi maneno yao, hali ya kuwa aitakidi kuwa maneno yao ni kheri na ni tengenefu zaidi kuliko kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa mfano, mtu ajua dalili ya Qur'an na Sunna, lakini asema msawa, lakini haya anayozungumza huyu ndiyo yalingana kulingana na hii asri tunaoishi. Usiwaambie watu bwana riba haifai. Sasa hivi watu wote waamilia na mambo ya riba. Kwa hivyo hivi alivyozungumza huyu kiongozi ndio sawa kulingana na hali ilivyo. Na hii waliyadhu billah, wa hadha shirkun akbar, pia ni shirki kubwa, kwa sababu ametanguliza kauli ya mtu wa kawaida juu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. القسم الرابع أن يطيعهم عملا في الشرك وهو لا يعتقد ولكن يطيعهم، يأمرونه بالشرك Fayamalu ash-shirka wa huwa ya'lamu annahu shirk lakin ash-shaykh amarahu, awe atawatii kwa kutendea kazi jambo ambalo ni shirk, hali ya kuwa yeye haitakidi, lakini awatii. Aamrishwa jambo fulani la shirki, nenda kachukua yule mbuzi kamchinje kwenye kaburi pale. Yeye ajua kuwa kile kitendo cha kwenda kufanya vile ni ushirikina, ajua hili jambo, lakini enda kulifanya kwa kumtii shekhe wake amesema. Kwa hivyo ni lazima yeye afuate. Katika hali kama hii pia wasema wanavyuoni, hadha shirkun akbar li'annahu amila bishirk, pamoja na kuwa haitakidi yeye lile jambo, lakini kwa kumtii kufanya kile kitendo cha ushirikina tayari ameingia kwenye nini? Kwenye shirk. Katika taa yake ya kumtii huyu shekhe wake huyu anayemuitakidi, akamtii akakhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume wake sallam katika kukataza jambo lile la shirki. Alqismu alkhamis an yuti'ahum amalan la i'tiqadan fi ghairi shirk, awe atawatii kwa vitendo, si kwa kuitakidi, lakini katika jambo ambalo si ushirikina. Ma i'tiqadihi alhukm alshar'i, pamoja na kuwa yeye aitakidi la hukumu ya kisheria kuwa ndio sawa. Kwa mfano, ajua kuwa kuvuta sigara ni haramu, na leo sidhani kama kuna Muislamu ana akili timamu hajui uharamu wa sigara. Kila Muislamu mwenye akili timamu ajua kuwa sigara ni haramu, lakini akitizama hivi na hili lipo hili, amkuta bwana fulani ni doktor jamia, asomesha tena kulliyatu sharia ama kulliyatu lugha ama kulliyatu kadha, avuta sigara kweli kweli. Na huu mtihani upo, huu mtihani upo. Sitaki kutaja watu wa nchi fulani sana au watu fulani sana, lakini huu mtihani upo. Ni kama hapa kwetu wako watu ambao watu waitakidi hawa ni maustadhi, mashekhe, lakini upiga gati Jumamosi apiga gati lake pale na kanzu yake mwenyewe. E bwana, mbona wafanya mambo kama haya? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, tumeumbiwa bana, hata nguruwe pia umeumbiwa, anza kula, na punda pia, anzeni kutinda mle. Yani awafanyia talbis wale watu wanaomsikiliza, na hili jambo yeye wajua kama ni makosa. Sasa umuona mtu avuta sigara, pengine ni doktor katika jamia afundisha, lakini apiga masigara kweli kweli. Kisha akaenda amwambia, vipi kuvuta sigara hukumu yake? Naambia makruh, makruh tu, yatosheleza ikiwa hukumu yake amesema ni makruh kuiacha. Akasema makruh. Jamaa akatumia, lakini asema shauri zake atakwenda kuulizwa yeye. Aulizwe yeye vipi na wewe wajua kwa ni haramu? Akawa yeye pia avuta sigara, akaa naye haswa avuta sigara pamoja. Nyi mwashtuka. Mimi nishakwenda baadhi ya jamiati hizi kubwa kubwa zinazosifiwa, nikaona wanafunzi wapiga mafegi kweli kweli, vuta masigara ta mbala. Yule mvipi ambaye yule kukulia tu sharia yule, na yule kukulia sio ya lugha yule jamaa vuta sigara tena, si ati ajificha barabarani, atembea yuko jamia avuta sigara. Wewe enda zake kupanda gari lake ametupa. Jamia ambao watu watamani wanafunzi wapate nafasi waende wakasome, mtu apata nafasi yuko namna hii. Kwa haya si ajabu. Sasa kama hao ukiombea vipi sigara makruh, kwa sababu yeye avuta, kwambia makruh. Na kama huku kwetu sasa wale mashekhe wale jimarungi wale, ndio maana muona wakati mwingine uswalisha swala za ajabu ajabu. Sasa akuswalisha pale, akitoka pale apiga magati, akila magati yake nini hukumu yake? Si ulevi bwana, hii makruh tu, ni makruh. Kwa nini ajibu hivyo? Kwa sababu yeye afanye kile kitendo.
Na yule mwanafunzi pale amsikiliza, maadamu shekhe asema makruh, shauri yake bana, ndio tabeba masuhulia mbele ya Allah, lakini yeye wajua ndani ya nafsi yake kuwa nini ni haram, akamtii katika hili. Hili wanawavyuoni waliohukumu kuwa ni maasiya kasairi maasi, sababu hapa amefuata hawa ya nafsi yake na kufanya yale maasiya, haitakidi kuwa ni haram, sababu ni maasiya. Kuvuta sigara sio shirk wala sio kufur. Tuelewana hapa sio? Naam. Kwa hapa itakuwa nini? Ni maasi, kwa sababu haitakidi ndani ya moyo wake kuwa hili jambo ni haramu, lakini afanya kumtii yule mwalimu wake kwa sababu ya kufuata matamanio ya nafsi yake. Kwa maadamu yuitakidi kuwa hukumu ya kisheria ndiyo hukumu ya sawa, basi itakuwa ni maasi kama vile maasi mengine. Hivi vigawanyo vimeeleweka? Naam. طيب إن شاء الله نتسمميها hapo إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.